Naam, napomalizia basi awamu hii, mpendwa msikilizaji, nipate kujuza tu kwamba katika sehemu ya Vijimambo kuna tabia moja ambayo ni chwara sana. Kama mzazi unapompeleka mtoto wako shuleni, na haswa shule ya upili, chuo kikuu, ni matarajio kwamba mtoto akitoka kule atoka kule akiwa ni amesoma na vyeti vyake, ako sawa, tayari kuface life. Lakini inashangaza sana kwa wale walimu ambao wanateka advantage ya watoto wetu. Unapopeleka pale binti yako, mwalimu anafikiria umempelekea mwanadada ambaye atakuwa mke wake, mwanadada ambaye atakuwa mpenzi wake wa kando. Ni tabia chwara zaidi. Kufika mahali mpaka kuna baadhi ya walimu katika vyuo vikuu wanawaangusha watu fulani mtihani, kisa na maana eti kwa sababu amekataa kuwa girlfriend wake, kwa hivyo anaamua nawe pia utajua pale darasani, utajua hujui. Nafikiria ni tabia gani wewe mwalimu ambaye unafanya hivyo, lecturer ambaye unafanya hivyo na una mabinti, ikifanyika hivyo kwa binti yako, how will you feel? Kila ambacho unatendea wengine kikitendeka kwako utasikiaje? Ni tabia chwara sana kwa wale ambao badala ya kuchukua mtoto kama mwanafunzi anamchukua kama mke, anamchukua kama mpenzi wa kando. Tafadhali, hiyo ni tabia chwara zaidi. Kama wewe ni mmoja wao, achana nayo, maana kila pandacho mtu atakivuna, atakivuna tu, na kitakuwa kimesindiliwa vizuri, kimesukwasukwa. Yaani utavuna times 3, maradufu ama mara 7. Haya, semi kitu. Kama una hiyo tabia, achana nayo mara moja. Ni tabia chwara zaidi. Make sure umesubscribe hapa kwenye YouTube channel hii. Chini ya video hii kuna neno subscribe, click hiyo neno subscribe, alafu kando yake kuna notification bell. Ukiambiwa sign in wakati umeclick subscribe, sign in na Gmail account yako. Mungu akutende wema. Subscribe, click notification bell, share ujumbe huu, weka like yako, nitakuwa vyema zaidi. Ni Vijimambo, tabia chwara zaidi. Achana nayo. Achana nayo.